أما موضوع اليوم عنوان يقول بعد اعتاز البسملة هل جزاء الإحسان إلى الإحسان. Ndugu zangu katika imani, nikianzia kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kutaka ziada na rehema zimwendee kiongozi wa umma, ni si mwingine ni mtume wetu Muhammad, sala na amani ziwe juu yake. Ndugu zangu, nikinasihi nafsi yangu pasi na kusahau nafsi zenu kunako njia ya mafanikio ndani ya dunia, kwa sababu sote kisi tunakaa humu au sote kisi tunaishi maisha yetu, hakuna yule ambaye anachukia kufanikisha. Manake sote tunapenda mambo yetu yasipate ndani vikwazo. Kama unafanya kitu kiende sawa, usiwe matatizo, usiwe stress yoyote. Lakini Mwenyezi Mungu ameiweka hiyo njia katika hali moja inasaidia mafanikio, lakini sote tunaitafuta kinyume hiyo hali, ndio maana tunapata shida. Sababu Mungu anasema wa man yattaqillah yaj'al lahu makhrajan wa yarzuquhu min haythu la yahtasib, atakayeishi maisha yake katika kumwogopa Mwenyezi Mungu ameshapata mafanikio, sababu Mungu amepana garanti, ni ahadi. Wa man yattaqillah yaj'al lahu makhrajan, lakini hakuna asiyechukia kufanikisha reisite. Ukiwa mcha Mungu na ukajua ni pale ambapo usijivunie mali, usijivunie watoto, usijivunie yoyote kile, lakini ni ile Mwenyezi Mungu anakuambia hiki anakipenda, wewe unakifanya, hiki anakikataa, wewe unakiacha. Hapo huko katika njia nzuri ya kupata mafanikio. Kwa hiyo nikinasi nafsi yangu na nafsi zenu, kila siku tuzidishe kutafuta ucha Mungu na tuoneshe ucha Mungu. Akituwezesha Mwenyezi Mungu, tunapenda kukumbushana kunako sije fupi sana katika kauli yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akisema, hal jazaa'ul ihsan ila al-ihsan, je, malipo ya wema ni wema? Manake Allah Subhanahu wa Ta'ala alijua kwamba mwanadamu anaweza ishi mdunia hataishi peke yake, lakini mkuishi mdunia hawezi kuishi mzuri kama aishi kwa wema. Ndio Mungu akasema malipo ya wema ni wema. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akisema katika hadithi, man sana ilaykum ma'rufa fakafiuhu. Mtume naye akaendelea kwa kufasiri, akaonesha umuhimu ya wema, akasema mwenye kukufanyizia wema yoyote ile katika maisha yako ambayo sio pinga sheria ya Allah, fakafiuhu, umlipe. Tena Mungu akisema man jaa bil hasanat falahu ashara, anasema mwenye kunifanyizia mimi Mungu wema moya tu unaifanya kwa ajili ya Allah, anasema falahu ashara, mimi Mungu ndamlipa 10. Bimaana hapa kote Mungu anaonesha kwamba maisha yetu haishi malipo ya wema ni wema, na yeye Mungu anatuonesha kwamba yeye mwenyewe wewe ukifanya wema kwake atakulipa wema. Na kweli Mungu si mchoyo, analipa wema. Kwa sababu ukiangalia wale ambao waliotutangulia kabla yetu sisi katika dunia, wowote alifanya wema walianza kulipiwa wema hapa hapa duniani na akhera watalipiwa. Bimaana wema unalipwa, wema haulipwi kwa ubaya. Katika Uislamu wema ni kitu muhimu sana, kufanyiziana wema, au katika maisha ya mwanadamu kufanyiziana wema ni jambo muhimu sana, na Mungu analipa. Kweli ukiona katika wale ambao walitutangulia, katika kisa kifupi sana, kuna watu ambao waliingia ndani ya pango shimo, wakijikuta Ndani ya hiyo shimo wanafungiwa ndani, kunaingia jiwe, hakuna wa kutoka, hakuna wa kuingia. Wakajikuta wanazidiwa. Wakati walipata wasiwasi ndani ya hiyo pango, hiyo shimo, wakiambizana kila mmoja kwanza aanze kukumbuka kama mu maisha yake kuna wema ameshaifanya kwa ajili ya Allah. Wakianza zozana, kila mtu watu watatu. Hiki ndio kisa maarufu tumeshakisikia siku nyingi. Wakajikuta hawa watu watatu wamezama mshimo, hakuna msaada, hata walalamike nje hakuna matawasaidia, hata humo ndani hakuna matasaidia. Wakisema tuzozane hapa, kila mmoja ataje wema moja tu mu maisha yake, aseme hiki nimeshakifanya kwa ajili ya Allah, na kama nilikifanya kwa ajili ya Allah, basi Allah tutoe katika hii matatizo. Mmoja wao alienda akasema, meye katika maisha yake alikuwa hawezi kujipatia riziki maadamu hayapatia wazazi wake. Maisha yake hawezi kujianzia. Siku moja akafika kunyumba akakuta wazazi wamelala, akabaki nje, akashindwa beba kwake chakula mpaka waamke wafikishie kwanza ndio aende kwake. Akasema kama kweli nilikuwa nafanya hii wema kwa ajili ya wazazi wangu, kwa ajili yako Allah nakuomba tunusuru. Wakiona jiwe moja nafanya hewa inafunguka, lakini hauwezi toka, unabakia ni kafasi. Mwingine na akataja wema wake, akaonesha kwamba ya Rabbi, siku moja kulikuwa mtu ana njaa, mwanamke, nilikuwa na uwezo wa kumuomba kufanya naye mambo ya haramu ili nimupe zile pesa, lakini nilikumbuka kwamba haupendi mtu mwenye kutumia pesa zake, riziki yake kwa kuamrisha watu kufanya dhambi. Niliacha yule mwanamke nikamsaidia kwa ajili yako. Mwenyezi Mungu tunusuru. Akiona pango inafanya wema, inafanya inasaidia, inazogea, inakuwa uwezo wa kichwa inaweza toka, lakini kiwiliwili hakitaweza toka kyote. Wa mwisho akasema, na mimi maisha yangu nilikuwa na wafanyakazi, lakini wale wafanyakazi siku moja mmoja akapata dharura, hakumaliza kazi, nikapata mshahara yake. Ikapita masiku, ile mshahara nikaingiza mubiashara, ikaingiza pesa, ikaingiza pesa. Wakati alirudia kuya kuniomba mshahara, sikumlipa tu mshahara, nikamlipa na faida zote zenye ile mshahara iliingiza. Kama hii maneno nilifanya kwa ajili yako ya Rabbi tunusuru. Jiwe yote kafanya ikatoka. Walitaja wema, bimaana hal jazaa'ul ihsan ila al-ihsan. Walionesha kwamba wema ambao wanaifanya kwa ajili ya Allah ndio iwanusuru katika matatizo yenye walikuwa ndani, na Mungu akawalipa mwa wema kwa wema, na wakanusurika. Lakini wewe na mimi dunia ya leo tunafanya wema, lakini watu wanasahau fadhila ambazo zinafanyiana baina yao. Tukiwa kama hawa watu watatu walitaja wema wao wakapata nusura, lakini mimi na wewe leo angalia tunaishi katika hali gani ya wema. Hatuyue fadhila ya wema, tunawaza ni kawaida kwetu. Kuna mtu hapa maisha yake unaweza ishi naye, unamfanyizia wema yoyote ile, hata dua hajue kukuombea. Na Mtume ashakwambia man swana ilaikum maarufa fakafiuhu, mwenye kufanyizia wema mlipe. Maana yake ni kukwambia mtu akikufanyia kyokyote kile service yenye ulikuwa na hitaji ulikuwa hauna, ni wema. Ndio Mtume akasema katika hadithi nyingine kwa mutafaqun alayhi, kullu ma'rufun sadaqun, kila kitendo wema kinafanyizia mtu ni sadaka. Sasa ndugu zangu, hakuna mtu asiyejua akajua wema atakusa kuishi na watu vizuri. Leo kama tunadharauliana ni sababu wema wetu tunakumbukana wakati tuko na besoin.
Angalia leo kuko mtu mwenye maisha yake hauwezi muona kama pia kutafuta kama iko na shida. Kuna mtu mwenye hautaona mpaka awe na shida, awe ndugu yako au karibu yako au nani yako, si vibaya maadamu akijua kama wema analipwa kwa wema, kukuombea dua, kwa sababu mwenye Mtume anasema fa in lam tajidu ma tukafiru fad'u, na kama hauna ya kulipa wema kwa wema, ombea mtu mwenye anakufanyizia wema. Ndio pale katika Uislamu mtu akikufanyizia service yote unasema jazakallahu khaira, Allah akuzidishie kheri, Allah akukinge. Hiyo ni haki. Lakini leo sasa, maalasafu shadid, leo tumebadilisha wema kwa ubaya. Kuna mtu mwenye unaweza saidia, wewe unajua uko unasaidia, lakini kumbe maadamu ukimaliza kumsaidia, yeye ndio wa kwanza kukutukana, yeye ndio wa kwanza kukushushia heshima, yeye ndio wa kwanza kukulomba wema kwa kukutega. Kuna watu wengine wakiona mwenzake anaendelea mkazi, unaona mtu anakuja kulomba si sababu apate, lakini anatafuta wema itoke ama ubaya. Ndio unakuta mtu anafilisika, anabadilisha malipo ya wema kwa wema, analeta uadui maendeleo ya mwenzake, lakini hajua kwamba Mwenyezi Mungu analipa wema kwa wema, na anatuambia sisi tulipane wema kwa wema. Na Mtume akatuambia mkitaka kuishi vizuri, wakati unasikia hasira kwa ndugu yako, usikimbilie kusema, kumbuka wema yenye alishawahi kukufanyizia ndani ya maisha yako, ndio useme. Lakini shida yenye tunayo, kuna mtu unaweza fanyia wema, lakini anaanza kukutukana, kusema mbaya. Na hii ilitokea Abubakar Siddiq radhiallahu anhu, siku moja Bibi Aisha alisafiri na Mtume, wanaenda katika msafara, ikafika wakati wanamuacha msafara, akikuja nyuma na wengine wa thawaba mwenye alikuwa anampeleka, wanakuja wanafika wengine, watu wakipitisha habari mbaya ya kusema leo Bibi Aisha analeta aibu, mke wa Mtume amekuja na mwanaume mwingine, anatembea na mwanaume mwingine, wakivumisha habari mbaya ya Bibi Aisha kumshushia heshima, mpaka Mtume akasikia hasira, akaingia na wasiwasi, mpaka Bibi Aisha akakuwa anaona mume wake anaona, mbone leo Mtume iko saa mwenye aridhiki akiniona, anakuwa saa mwenye apate morale akiniona, anakwazika, kuna nini leo? Mpaka siku moja Mtume akaamua akamuuliza, je, haya mambo yenye wako wanakusema pale kumechelewa, umekuya na huu mtu nyuma, inawezekana ikawa kweli? Lakini Bibi Aisha alikuwa mcha Mungu, akamwambia basi wewe gisi umeisikia na wale watu gisi wanaisema, mimi naikaa kimya nasubiri Mwenyezi Mungu atanitetea. Ilikuwa sababu ambayo Mwenyezi Mungu aliteremsha aya mu Suratu Nur kuanzia 11 mpaka 26. Allah alionyesha kwamba iza jaakum fasik, wanapokujia na habari mbaya, fatabayanu, kuwa nachunguza, kwa sababu walitaka kumshushia mcha Mungu. Mwenyezi Mungu akaleta sababu, Allah akakuja kumtetea. Bimaana wema kila siku kibaki msimamo ya kufanya wema, Mwenyezi Mungu atakutetea, kwa sababu wama suniya al-insan illa binisyan. Mwanadamu unaweza mfanyizia fadhila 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 fadhila, lakini iko na sifa moja, anasahauka mbio. Sasa ukifanya wema yote, fanya kwanza ajili ya Allah, na humo ulifanyia akakumbuka kukulipa, tambua kwamba anajipendekeza yeye peke kwa Mungu, sababu hawa watu gisi si tuko hapa tunasawa. Huko mtu unaweza lipia nyumba leo, unaweza mpatia rasio leo, unaweza mpatia pesa ke leo, lakini siku moja tu ukisema hauna, inageuka shari kwako. Saa unaye unaye unaye, anasahau fadhila zilikuwa. Na hii sio sifa na ya Muislamu. Kumbuka wema ya ndugu yako, angalia wazazi yako. Umezaliwa huku na miaka ngapi? Ulianza pata na akili ngapi? Yote ni wema. Wamekukomalisha wewe, unakuwa mtu mzima. Lakini leo Mzazi akikuita kusimu, unaanza lipa wema kwa ubaya.